Bwana mchambuzi, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa. Habari za kwako?
Ni njema sana bwana, mambo yanaendaje?
Mambo yako vizuri na tumefuatilia vitu vingi ikiwemo pia masuala ya kisiasa pia kina Donald Trump akipata matokeo mazuri katika nafasi ya urais akimgaragaza Kamala Harris Marekani kwa ushindi mzito, lakini sisi watu wa soka tunabaki katika soka pia.
Bwana, jana nikawa nazungumza na mtu mmoja akaniambia, bwana, inawezekana gari bovu limewaka alafu lina full tank na breki zimefeli, kapiga mtu nne. Inawezekana kuna ukweli wote Simba ndio gari imechekechwa.
Of course kwa sababu jana tulikuwepo wote pale maeneo ya complex hapo KMC Mwenge kuweza kushuhudia mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na KMC, mchezo ambao umehitimishwa kwa bao 4-0. Simba wametakata kwelikweli, ukiangalia jinsi ambavyo walivyokuwa wanacheza, wanaonekana ni watu ambao msimu huu kweli wana jambo lao kubwa ambalo wanataka kulifanya. That's why unaona takriban siku 56 zimepita kabla ya Simba kuweza kupanda kileleni katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hatimaye hapo jana sasa rasmi Simba ameweza kupanda katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba alijichanga, alipambana, maana yake siku 56 unazungumzia miezi miwili na nusu tangu ligi ilipokuwa imeanza mwanzoni pale ambapo Simba alianza akiongoza msimamo wa ligi kuu mara baada ya kufunga mechi kadhaa mfululizo, lakini ikatokea pia mashindano ya kimataifa hususan kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Hapo ndipo Simba alipoanza moja kwa moja kucheza na Al Ahli Tripoli, na Al Ahli Tripoli alipocheza nao, kwa hiyo ni wazi kabisa Simba akapoteza sasa nafasi yake, kwa sababu alipocheza na Ahli Tripoli maana yake kuna mechi kadhaa sasa ilibidi apumzike kucheza. Kwa hiyo mara baada ya kupumzika kucheza, basi wengine wakashika hatamu, na hivyo ndivyo ambavyo shughuli ilipokuwa imeanza. Lakini kwa mchezo hapo jana, tuzungumze tu kwa ufupi, umekuwa mchezo mzuri sana, tumeushuhudia mchezo ambao unaonyesha kweli ligi kuu soka Tanzania bara inazidi kuimarishwa, lakini wachezaji wake pia wakijitolea vya kutosha kuweza kupamba ligi yetu. Huo ni mchezo kati ya Simba na KMC. That's why unaona hapo jana kina Awa wanafunga, kiangalia kina Barua wanafunga, lakini kina Awesu Awesu pia hapo jana wamefunga.
Captain Lucho.
Kwa hiyo unaona kabisa ni wazi Simba ilikuwa inataka matokeo hapo jana. That's why unaona walikuwa wako serious sana kuweza kupata matokeo. Lakini hebu tutoke sasa kwenye mchezo wa Simba kwa sababu Simba tayari wanaongoza ligi kuu soka Tanzania bara, msimamo wako juu pale. Hebu tuiangalie moja kwa moja Young Africans ambao yenyewe ndio timu inayotizamwa ama inayopewa kipaumbele cha kwanza kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Leo wana mchezo dhidi ya Tabora Jiji pale maeneo ya Chamazi Complex, ambapo zipo taarifa pia za chini kwa chini zinazowahusu Yanga nao kutaka uwanja wa KMC. Hiyo nayo ni taarifa ambayo imetanda kwamba Yanga sasa hivi wanautaka uwanja wa KMC uwe uwanja wao wa nyumbani. Maanake
Kwa hiyo huenda Yanga wanahisi KMC ni rahisi sana kushinda.
wenyewe wanadai pale Chamazi tayari Azam wana mambo mengi kidogo ambayo wameshawagundua Yanga kwa vitu vingi. Kwa hiyo Yanga wako nyumbani lakini wako ugenini. Kwa hiyo wanashindwa kuwa huru sana kama vile ambavyo Azam FC wako huru, na ndio maana imepelekea pia hata mchezo wa mwisho kati ya Yanga na Azam, Yanga amelala pamoja na kucheza wakiwa pungufu, lakini akafungwa bao 1-0 na Jibril Sila. Kwa hiyo mambo yakawa magumu kwa Yanga. Kwa hiyo mara baada ya hapo wanaona sasa hawana furaha tena kucheza pale maeneo ya Chamazi, badala yake waweze kucheza maeneo ya pale KMC, ambapo wapinzani wao wa jadi ama watani wao wa karibu zaidi kuliko wengine, Simba na Yanga, Simba ndio wako pale. Kwa hiyo kama nao wataenda pale, maana sasa inakuwa ni Simba Yanga wote wanatumia uwanja mmoja. Ni faida kwa waandishi wa habari kwa sababu uwanja wa KMC unafika kwa urahisi sana. Yaani mtu akichukua bodaboda, akipanda gari yake binafsi, akipanda daladala, akipanda bajaji, akipanda pikipiki, yani anafika kwa urahisi. Kwa hiyo unaona hata waandishi wa habari wanakuwa wengi sana kushuhudia mtanange pale KMC kuliko maeneo mengine, kwa sababu ni uwanja ambao unafikika. Sasa tuzungumzie mchezo moja kwa moja kati ya Yanga na Tabora. Ni mchezo ambao kwa mtazamo wangu binafsi ninaiona Yanga ikiwa katika wakati mgumu zaidi, Yanga ikiwa na presha kubwa kuweza kupata matokeo, kwa sababu kitu ambacho hakijafahamika ama kinafahamika wazi ni kwa mara ya kwanza tangu ligi ya msimu huu kuanza NBC, Yanga inaenda kuwakosa beki wao pacha Dickson Job pamoja na ndugu yetu Bacca, na kuwakosa kwa wachezaji hawa Dickson Job na Bacca inaashiria kwamba moja kwa moja sasa Yanga inakuwa na pigo kubwa kwelikweli katika safu yake ya ulinzi. Kumbuka Dickson Job mechi kama takribani 6 huko walikuwa wamecheza bila hata kuruhusu bao, lakini wakaja kucheza na mchezo mwingine, na nadhani pia na mchezo ambao walikatwa utepe ni mchezo na Azam ambao ndio walikata utepe kwenye ile safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo hawa walionekana kukliki vizuri. Ukimwangalia anavyocheza Dickson Job, anavyocheza Bacca, ni watu ambao wametumwa kweli kweli. Bacca ni askari, nani asiyejua nguvu ya askari katika kukaba, kuzuia uhalifu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye akiwa uwanjani kweli anatoa jasho lake la damu mpaka mwisho. Unaona Bacca kwa asilimia kubwa amekuwa na akili nyingi sana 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 kuliko kuna wakati mwingine kutumia nguvu. Mara kadhaa amekuwa akitumia tackling ambazo kwa asilimia 80 niseme amefanikiwa kwa tackling zake. Lakini ukimwangalia Dickson Job, ni hawa ni watu ambao huwa wanatumana. Nenda nibaki, nenda nibaki. Kwa hiyo hii imepelekea pia Yanga kuwa katika ubora sana kwenye safu yake ya ulinzi. Huku ukiangalia mkono wa kushoto unamkuta Boka naye pia akiwa amewaka kweli kweli. Lakini mbavu ya kulia kule sasa hivi kunakuwa na alternative tofauti tofauti. Ukiangalia unaweza kukuta yupo pia mchezaji kwa mfano Kibabage kuna wakati pia anacheza, lakini kuna wakati mwingine mpaka Nkane ndani wanacheza. Yaani Yanga inapambana zaidi katika safu yao ya ulinzi katika ubora. Sasa kukosekana kwa wachezaji hawa wawili tegemezi kwa Yanga ni msiba. Yani sitizami kana kwamba Yanga inaweza leo ikapata matokeo ya ushindi, badala yake ninaiona kana kwamba Yanga inaweza ikapata sare dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu Yanga itaingia katika mchezo huu ikiwa na pressure kubwa na pressure kupata matokeo, lakini vile vile pia itakuwa ikitaka kukaba zaidi, kushambulia zaidi na kufunga. Sasa ugumu unakuja wakati Yanga inataka kufunga, safu yake ya ulinzi inakuwa haina uimara huo, haina ubora huo. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tunaanza kuona kwamba leo Yanga itakuwa ni wakati mgumu kweli kweli, hususan kukosekana kwa Dickson Job pamoja na Bacca. Kuingia kwake Andambwile Azizi, ni mchezaji mzuri, tunamfahamu Azizi ni mchezaji mzuri sana, lakini bado hana physical fitness ambayo wanaitoa hawa ambao wanaanza. Lakini vile vile pia hapo atapatikana sasa Bakari Nondo Mwamnyeto, maana yake atakuwa Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job ambaye hayupo, maana yake ana Azizi Andambwile. Kwa hiyo hoja inakuja hawa wawili bado ile science ya kuconnect kuweza kuwafanya Yanga kuweza kupata matokeo kwa urahisi itakuwa ngumu. Lakini tukija pale katikati pia siku za hivi karibuni tunamuona Aucho kama akizidi kuchoka pengine kuna wakati, lakini vile vile ukiangalia kinachowakosti Yanga pia msimu huu ni poor performance ya Stephane Aziz Ki. Aziz Ki ambaye katika msimu uliopita alikuwa mfungaji bora, alikuwa man of the match katika michezo mbalimbali, lakini msimu huu tunatizama ana mabao machache kuliko, nafikiri bao moja Aziz Ki peke yake analo. Kwa hiyo ukiangalia Aziz Ki sasa anazidiwa na Ahoua wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye kwa sasa nafikiri ana bao 5 ukiangalia, lakini ana assist tayari za kutosha. Kwa hiyo Yanga inakwamishwa na baadhi ya wachezaji ambao mwanzoni walitumika sana, lakini kuelekea katika mchezo huu ama msimu huu wanaonekana kuchoka, na huu ndio unaleta ugumu kwa Yanga kuweza kupata matokeo. Lakini si kana kwamba pengine Yanga inakosa ubora wa kuifunga Tabora, no, ila badala yake tunaitizama Yanga ni timu ambayo imetumika sana, na wachezaji wametumika sana. Alafu pia hawa Tabora ukiangalia katika nafasi yao wana alama zao chache kwelikweli, maanake wana alama 14. Sasa kama watashinda maanake wanakuwa na alama 17. Kwa hiyo ni wazi kabisa wanataka kumfunga Young Africans ili wapande pale kidogo kwa msimamo, wasogee angalau nafasi ya 5 ya 6 hapo, ya 5 ya 4 wasogee hapo, lakini watoke pale walipo kidogo. Kwa hiyo ni mchezo ambao Yanga inabidi wavuje jasho sana, inabidi wajifungue sana katikati na kulia na pale mbele. Nadhani ni wakati ambao Gamondi kama angekuwa anatusikia vizuri basi angempa nafasi zaidi Clement Mzize. Clement Mzize ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa Tanzania, lakini safari hii naona bado kidogo kuna majina hapa na pale, lakini ni mchezaji ambaye bado yuko vizuri sana. Kama anapata nafasi leo anaweza akaanza na kuwasaidia Yanga kupata matokeo. Tunamuona kijana Prince Dube. Prince Dube alipokuwa Azam FC alikuwa na matokeo mazuri sana Prince Dube, lakini alipokuja Yanga pressure imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo unakuta kuna nafasi anaweza kazipata nafasi 5 akashinda nafasi 1, akapata nafasi 7 Akakosa zote, akatoa assist. Kwa hiyo sasa huyu sio striker kutegemewa sana. Amekuwa ni mchezaji ambaye mwanzoni Yanga iliamini wanapompata Prince Dube wangekuwa wamepata kila kitu, lakini mara baada ya kutoa Young Africans anaonekana hana ubora huo. Kwa hiyo leo Yanga inabidi wapambane vizuri, kwa sababu Simba ameshaonja kilele. Tulimsikia meneja habari wa Simba jana Ahmed Ally kile ambacho amekizungumza kwamba kutokana na quality ya wachezaji wake wa Simba mara hii pale kileleni hawataki kushuka, ni kwamba wanasema kuna baridi kuzuri sana. Kwa hiyo Yanga sasa ili kumshusha Simba pale kileleni lazima leo washinde, kwa sababu sare ya aina yoyote ifahamike hivyo, ama suluhu ya aina yoyote, maanake Yanga atakuwa chini ya Simba. Simba na alama 25. Kwa hiyo Yanga kama atashinda maanake atakuwa na alama 27. Lakini kama Yanga atatoa sare maanake naye atakuwa na alama 25. Kwa hiyo wataweza kutai na Simba, alafu pia watakuwa na wastani sasa wa mabao. Simba badala yake itakuwa na mabao mengi kuliko Yanga. Kwa hiyo ni mchezo ambao Tabora Jiji inabidi wajipange vizuri, na sitegemei kama Tabora Jiji wataingia kwenye mchezo huu wakifunguka sana. Hapana, wao watakuwa nyuma ya mpira mara nyingi, watawaachia Yanga kucheza, lakini zaidi na zaidi watakuwa katika safu ya kujilinda. Yaani watakuwa wanajilinda zaidi, alafu pia watakuwa wanashambulia kwa counter attack. Wana winga wazuri ukiangalia, na mastreka ambao si haba, ni mastreka ambao unajaribu kuona kama nafasi kadhaa wakizipata wanapata, lakini kutokana na ubora wa Yanga bado Tabora wana wakati mgumu sana kuweza kupata matokeo. Lakini yote kwa yote ni mchezo wenye pressure kubwa zaidi kwa Yanga kuliko Tabora, kwa sababu nani anayechagiza pressure kwa Tabora? Maana yake ni Simba ambaye anaongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Anawaza Yanga, kama nikifungwa na Simba, maana yake tayari mimi ninaanza kupoteza nafasi yangu ya kutetea ubingwa katika msimu huu, japo itakuwa ni mchezo wa 10 ambao Simba amecheza hapo jana. Kumbuka Yanga ana kiporo kimoja ambacho ndio anakamilisha hii leo.
Mchambuzi umezungumza hapa, pengine matokeo ya mwisho ya Yanga kupigwa na Azam hayawezi yakamweka kwenye wakati mgumu kwenye mechi ya leo.
Ya, swali zuri, na ndio maana mwanzoni nikazungumza kwamba pressure kubwa inakuwa kwa Yanga kwa sababu ule mchezo na Azam FC walitumia nguvu kubwa sana, walitumia energy kubwa sana ambayo pengine wangetamani kupata timu ya mtelemko zaidi, lakini wanaipata timu ambayo ipo nafasi ya 6 ya 7 hapa. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari nayo ina mizani, iko vizuri, iko fiti. Ule mchezo ukiangalia, kwanza walitumia nguvu kubwa kwa sababu walicheza wakiwa pungufu, umeona, na sio tu kuwa pungufu, badala yake pia walifungwa na Azam FC ambacho kimewafanya tempa yao kushuka. Kwa hiyo mchezo na Azam unatajwa kuwaathiri kwa kiasi fulani mchezo huu na Tabora United ama Tabora Jiji, kwa sababu ukiangalia Yanga ilitegemea bado ingebaki kileleni, lakini Azam FC mpaka sasa wanafanya sherehe ya kuwafunga Yanga. Ukimwangalia Zaka za kazi, afisa wa habari, kila siku anaposti katika mitandao ya kijamii kwamba vipi, mlisema mfungikwe, mmefungwaje sasa, mbona mmefungwa tena? Kwa hiyo ni utani wa hapa na pale. Kwa hiyo mchezo wa Yanga na Azam FC una athari ya moja kwa moja katika mchezo huu, kwa sababu wachezaji walitumia nguvu kubwa, wamechoka, na alafu vile vile pia inawaongezea confidence Tabora, kwa sababu wanasema kama Azam waliweza na tunakaribiana nao kwa nafasi za hapa juu, manake kwa nini na sisi Tabora tushindwe? Kama tukishindwa kabisa, basi tupate sare. Kwa hiyo wanaingia kwa vitu viwili, kufunga ama kupata sare, lakini sio kufungwa. Na kila kitu kama ukichanga vizuri kinawezekana, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi kuna tempa kidogo ime drop. Tukubaliane tu kweli, Yanga sio ile ya msimu uliopita, msimu ambao ilifanya vizuri sana, ilikuwa inafunga 5-5 hamsa, lakini sasa hivi tunaona badala yake kama vile Simba ndio ni timu ambayo inainuka, inapanda juu taratibu taratibu, lakini Yanga kidogo inakuwa ina drop. Kwa hiyo kwa kuelekea kwa mchezo huu na Tabora Jiji, Yanga wana pressure zaidi, kwa sababu wanajua wakitoa sare ni mbaya, wakifungwa ni mbaya. Maana yake matokeo yao ni mamoja tu ama ni moja tu kuweza kupata matokeo.
Tunakwenda kutazama mchezo pengine kwa upande wako tukiweka Yanga Tabora, nani unampa ngapi, nani unampa ngapi?
Ni mchezo ambao kwa pressure ya Yanga na Simba ama pressure ya Yanga na Tabora, mimi niseme tu kwa mchezo huu kwanza, pressure ya Tabora, yani pressure ya Yanga kwa Tabora inachagizwa na Simba kuwa kileleni. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Yanga anampa asilimia ndogo za kuweza kupata matokeo. Pamoja yeye ndio mkubwa, najua namna gani vipi atakiwa apewe asilimia 60, lakini kutokana na pressure yake kubwa ambayo yuko nayo ninampa Yanga asilimia 40 za kupata matokeo, alafu nawapa Tabora asilimia 60 za kuwapa matokeo, alafu natoa asilimia 50 pengine za sare ama suluhu bila kufungana.
Nikushukuru sana.
Nikushukuru zaidi, lakini kubwa tukiwa tunahitimisha, watu waendelee kusubscribe chaneli zetu ili kuendelea kupata mambo mapya ya kila siku kila siku. Na kingine ambacho tunakitizama mara baada ya mchezo huu kuchezwa, tukiishuhudia Yanga ikifungwa na Tabora, tutakuja hapa hapa kuzungumza kwa mapana. Kwenye mpira kila kitu kinawezekana, sio kwamba Tabora hawana uwezo wa kuwafunga Yanga ama Yanga hawana uwezo wa kuwafunga Tabora, lakini kutokana na presha kubwa ambayo Yanga wako nayo kwa asilimia hizo ambazo nimezisema, asilimia 60 Tabora kumfunga Yanga inawezekana. Tukutane katika uchambuzi mwingine.